Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na ziara zake za kisiasa. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa kule Northeastern. Ni eneo ambalo analitegemea sana kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, na kwa hivyo mara kwa mara William Samoei Ruto amekuwa akielekea kule Northeastern ambako amekuwa akizindua miradi, anazindua kama vile shule, barabara na kuendelea kuwaahidi watu wa Northeastern ni mambo gani ambayo atawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Leo William Samoei Ruto alikuwa kule Turkana County, lakini bado watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kukubalika pale ground. Mara mingi tumekuwa tukiona vile ambavyo watu wamekuwa hawahudhurii hizi mikutano zao kwa idadi kubwa, vile ambavyo alikuwa anakaribishwa kabla hajaingia uongozini pale mwaka wa 2022. Wananchi sasa hivi wamekuja kushangazwa na yule William Samoei Ruto tofauti ambaye wanamuona sasa hivi baada ya kuchukua mamlaka, kwa sababu mambo ambayo yanafanyika chini ya utawala wa William Samoei Ruto ni kinyume kabisa na mambo ambayo yeye mwenyewe alikuwa amewaahidi pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo watu wengi, Wakenya wengi wamepoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza. Sio watu kutoka Mlima Kenya peke yake, watazamaji wangu, zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Amepeana promises mingi, amepeana ahadi mingi, lakini kuzitimiza ndio inakuwa ni ngumu. Na bado unaona mahali popote ambapo amekuwa akienda, amekuwa akisema kwamba serikali yake imetenga, wamepanga, watafanya, lakini mwisho wa siku unaona kwamba wananchi wanasubiri bila kuona matokeo yoyote, bila kuona miradi ikiendelea, bila kuona barabara zikitengenezwa, na mambo ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi yanazidi kuwa tu ahadi ambazo hazijaweza kutimizika. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Turkana County, na ni yapi ambayo ameendelea kuwaahidi wananchi ama ni miradi gani ambayo anazindua kwa watu wa Northeastern ili aweze kurejesha ile imani yake kwa Wakenya. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Itawashughulikia wanafunzi 1,300 will live here. Alafu sasa nitawapanga tena ama namna gani? Ile sehemu ya pili ambayo ilikuwa imebaki ni tuition block ambayo inahitaji karibu milioni 300. Sawa sawa, nimekubaliana na Vice Chancellor hapa ya kwamba nikipitisha ile mimi nitaweka hiyo pesa ndio hiyo Disemba pia, na hata hiyo hiyo imekamilika, na nikuje siku hiyo kwa mapenzi ya Mungu na chata yenu. Tumekubaliana, tuendelee ama tuendelee? Na sio hostel peke yake tunajenga yenu hapa, tunajenga hostels ya vijana wetu wa TVET na sehemu zingine hapa Turkana County. Pia tumeweka mpango na hawa wabunge wenu ya shilingi bilioni 10 ya affordable housing. Tuko vile vile na mambo ya markets ya hapa Turkana, mpaka na fish market kule Lowerang'ang'a, Lowerang'ak, ati Lowerang'ak, kule Lowerang'ak na pia fish market ya Kalokol. Nyie mnanielewa? Kwanza nyinyi mnajua Lowerang'ak yuko wapi? Eh? Direction ya Lowerang'ak ni wapi? Mimi naona mko na geography mzuri. Tumekubaliana? So hiyo kazi ndio mimi nataka niseme nimekuja kufanya hapa. Mimi najua vile vile nyinyi mkiwa wanafunzi hapa katika Turkana University, pia nyinyi ni wananchi wa sehemu hii. Hapa hatuna stadium ya kutosha, ile stadium iko pale iko chini. Si mnajua mimi najenga stadium kubwa kule Nairobi, ile Talanta. Hiyo Talanta nitamaliza mwaka huu, lakini Siwezi kumaliza Talanta na nisijenge hapa Lodwar. So next year, hii 2026, mimi nimewapangia milioni 900 ya kujenga stadium ya Lodwar, mahali nyinyi mtaenda kutumia. Tunaelewana jameni? Na vile vile nimesema hii airport yenu iwe upgraded, kwa sababu naona hiyo airport iko chini kiasi. So tumeweka milioni 500 ingine ya kuupgrade hiyo airport yenu. Field development plan ya hii mafuta iko hapa Lodwar. It was discovered in 2012, mpaka saa hii haijatoka chini, na ndio nimesema juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma. By December 2026 hii mafuta iwe imetoka hapa na tuwe tunatumia kama Kenya. Ala, kwani hii mafuta ilikuwa ni sinema, eh? Si tutoe chini tutumie, tuweke kwa magari tusonge, na hii Turkana ibadilike na Kenya isonge mbele. So I have given clarity, firm instructions that we cannot continue kukaa hivi hivi. We must have a clear plan because it is a resource that is going to change Turkana and is going to benefit Kenya. Nyie mnanielewa? Jana vile vile tulipitisha the biggest development plan in Kenya. Mimi nimesema bwana, hii Kenya itatoka third world itaenda first world. Wapende wasipende, hii Kenya lazima ibadilike bwana. Jana tulipitisha hiyo plan, tumepitisha National Infrastructure Fund, tumepitisha National Sovereign Wealth Fund kuhakikisha ya kwamba tuwe na mpango ya sasa ya kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. And we want to achieve two things. We must lift at least 10 million Kenyans out of poverty. Let me tell you, you are students. Tunaelewana? I want you to check. The poverty rate in Turkana is 80% of Turkana County, of the people of Turkana County live below the poverty line. Nyie mnanielewa? That is a serious indictment to leadership that we have been there all these years. We cannot continue to develop at the rate at which we are developing. How can we be 60 years independent and 80% of Turkana County lives below the poverty line? It is not moral, it is not acceptable, it is not right. And that is why we must change our development plan and trajectory. Nyinyi mnanielewa bwana? Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi sina wasiwasi kwa sababu I am confident that this country can change.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Northeastern. Na kwa kweli watazamaji wangu, sio watu wengi ambao wamehudhuria kwenye hizo mikutano za William Samoei Ruto, na hata ukiangalia wale ambao walikuwa wamehudhuria hawakuwa na wafuraha, hawakuwa na shangwe, hawakuwa na nderemo. Unaona watu tu wako pale wanamsikiza kwa sababu wamekuja kumzoea William Samoei Ruto na zile ahadi zake ambazo haziwezi zikatimizika kwa muda ambao unafaa. Tunaweza kusema kwamba ni fake promises. Amekuwa akiwapatia wananchi hopes ama ile ahadi ambazo anajua kabisa kuzitimiza inakuwa ni ngumu. Kwa kweli watazamaji wangu, kuanzia mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi William Samoei Ruto amepeana ahadi mingi, amepeana promises mingi kuliko vile ambavyo anazitimiza. Na sasa kwa kufanya hivyo, unaona wananchi wamekuja kuona ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa muongo, amekuwa mtu wa kupeana fake promises, na kwa hivyo hawawezi wakamwamini tena. Unajua hata saa zingine ingekuwa ni vyema aweze kusema jambo ambalo atalifanya hata kama ni limoja, kuliko kila siku kupeana promises baada ya promises, lakini mwisho wa siku unaona kwamba hazijaweza kutimizika. Wananchi wanabaki wakilalamika, wanajiuliza barabara iko wapi, maendeleo ambayo yalianzishwa na William Samoei Ruto yako wapi? Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na yapi ya kusema kuhusiana na ziara ya William Samoei Ruto ya kisiasa na maendeleo ambayo alienda kule Northeastern siku ya leo, hasa kule Turkana County ambako ameendelea kuwapanga, ameendelea kuwaahidi. Je, unaona hizi ahadi za William Samoei Ruto ambazo amezipeleka kule Northeastern ni ahadi ambazo zitatimizika ama ni fake promises kama tu baadhi ya promises zake mingi ambazo zimeweza kukaa kwa muda mrefu bila kutimizika? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla ya nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.